That you have done in our life.
Asante kwa kila kitu ulichofanya katika maisha yetu.
There is no life without your presence.
Hakuna maisha pasipo uwepo wako.
There is no meaning of life without you.
Hakuna maana ya maisha pasipo wewe.
We are coming before your presence again
Tunakuja mbele ya uwepo zako
to glorify your name.
kukupa utukufu jina lako.
As we are going to talk with your church,
Unapokwenda kuzungumza na kanisa lako,
release your mighty power upon each and everybody.
achilia nguvu yako yenye nguvu juu ya kila mmoja.
Make the message that you have prepared for us.
Ujumbe ulioandaa kwa ajili yetu
Heal your people.
uponye watu wako.
We need your healing, Jesus,
Tunahitaji uponyaji wako Yesu,
because you are the mighty healer.
kwa sababu wewe ni mponyaji mkuu.
We commit everything unto your hand,
Tunaachilia kila kitu mikononi mwako
and we need your dominion now.
na tunahitaji utawala wako sasa,
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu,
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu,
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu,
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Thank you. Praise team. You may sit wherever you are.
Asante timu ya usiku.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
We are thankful being before the presence of the Lord.
Tunashukuru mbele ya uwepo wa Mungu.
It is a good day that Jesus has prepared for us.
Ni siku njema ambayo Yesu ameandaa kwa ajili yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We thank you, Lord, who give us good health.
Tunamshukuru Bwana aliyetupa afya njema.
That's why you can see we are standing before you here.
Ndiyo maana mnatuona tumesimama mbele yenu.
Also, we thank the leadership of the church,
Pia tunaushukuru uongozi wa kanisa,
senior pastor
mchungaji kiongozi
and other pastors.
na wachungaji wengine.
Also, we are very thankful to the church elders,
Lakini pia tunashukuru sana kwa viongozi wote wa kanisa,
all leaders from all departments,
viongozi wote kutoka idara mbalimbali
deacons, and all church at large. And all church at large.
na kanisa zima kwa ujumla.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Now it is the time that we are going to listen the message from the God.
Ni wakati mzuri tunapokwenda kusikiliza ujumbe kutoka kwa Mungu.
Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako,
it is the time to listen from God.
ni wakati wa kusikiliza kwa Mungu.
I say, tell your neighbor.
Mwambie jirani yako.
Tell your neighbor.
Mwambie jirani yako,
It is the time to listen from God.
ni wakati wa kusikiliza kutoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Well, now today we are going to discuss
Leo tunakwenda kujadili
the message which says
ujumbe unaosema
the season and the time of God.
majira na nyakati za Mungu.
We need to discuss about the season and the time of God.
Tunakwenda kujifunza kuhusu majira na nyakati za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And our key verse
Na mstari wetu mkuu
is from the book of Ecclesiastes 3:1-5.
unatoka katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Ecclesiastes chapter number 3, verse number 5 through 1.
Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm going to read the verses.
Nakwenda kusoma mistari.
The Bible says, to everything there is a season and a time for every matter or purpose under heaven. A time to be born and time to die, time to plant and time to pluck up what is planted, time to kill and time to heal, time to break down and time to build up, time to weep and time to laugh, time to mourn and time to dance, time to cast away stones and time to gather stones together, a time to embrace and time to refrain from Impressing.
Neno la Mungu linasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe.
Remember, we are going to learn about the season and the time of God.
Kumbuka tunakwenda kujifunza kuhusu majira na nyakati za Mungu.
As we have read the Bible,
Kama tulivyosoma Biblia,
you see the Bible is talking about the two seasons which are opposing each other.
alikuwa anazungumzia kuhusu majira yanayokinzana.
If there is this, there will be this.
Kama kuna hiki kutakuwa na hiki pia.
And if there is that, there will be that.
Na pia kama kuna kile kutakuwa na kile pia.
Hallelujah.
Haleluya.
And all of these things,
Na hivi vyote
they can happen within the season and the time of the year. They can happen within the season.
vinaweza kutokea ndani ya majira.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says there's a time
Biblia inasema kuna wakati wa kuzaliwa
to be born and there's a time to die.
na pia kuna wakati wa kufa.
There's a time to plant
Kuna wakati wa kupanda
and there's a time to uproot.
na kuna wakati wa kuvuna.
There's a time to laugh
Kuna wakati wa kucheka
and there's a time to not laugh.
na kuna wakati pia wa kulia.
There's a time to gather stones and there's a time to scatter stones.
Kuna wakati wa kutawanya, wa kukusanya mawe na kuna wakati wa kutawanya mawe.
Time to heal.
Wakati wa kuponya.
Hallelujah.
Haleluya.
So you can see wherever there is a positive, there is a negative.
Tunaona kwamba palipo na kitu kilichochanya kuna hasi yake.
Or wherever there is a bad, there is a good.
Palipo na kizuri pia kuna kibaya.
But remember, I want to talk about the season and the time of God.
Nakumbuka nataka kuzungumzia kuhusu majira na nyakati ya Mungu.
As you know, this world is created by God.
Kama tunavyojua, haya maneno yametengenezwa na Mungu.
And the one who determined the season, the time, is the Almighty God.
Na yule anayetambua majira na nyakati ni Mungu mkuu.
Why? Because He is the creator of the world.
Kwa sababu yeye ndiye muumbaji wa ulimwengu.
And He created each and everything according to His will.
Na aliumba kila kitu kulingana na matashi yake.
And He commanded this season to happen under the sun.
Akaruhusu haya majira yawepo katika chini ya jua.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
As human beings, we always like to pass through good moments.
Kama wanadamu tunatamani kupita katika nyakati zilizo nzuri.
Because when we are passing through this good moment, when we are passing through this good moment,
Tunapopita katika nyakati hizi zilizo nzuri,
we feel wow. We feel good.
tunajisikia vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, all human beings,
Wanadamu wote
whether they are born again Christians
waliookoka
or they are not born again Christians, they are living under this season which are determined by God.
au wasiookoka wanaishi katika haya majira ambayo yameumbwa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Good luck, we are born again Christian.
Ni furaha kwamba tumeokoka.
So if you are born again Christian,
Kama ni Wakristo tuliookoka,
we have to live according to the perfect will of God.
tunatakiwa kuishi kulingana na makusudi ya Mungu.
That is to say, we have to live according to the reign of God.
Tunatakiwa tuishi kulingana na utawala wa Mungu.
Hallelujah. And when we live according to the reign of God,
Haleluya. Na kama tunaishi kulingana na neno la Mungu,
then we understand the season of God.
ndipo tutaelewa nyakati za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
If you live according to the word of God,
Kama tutaishi kulingana na neno la Mungu,
you live by making sure you do what God has said.
utaishi kwa kuhakikisha unafanya kile Mungu anatamani ufanye.
And then you will understand each season that will be passing through.
Ndipo utaelewa kila majira ambayo unapita katika ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Reign, the authority of God,
Utawala wa Mungu
goes with the obedience of the rules of God.
unaenda sambamba na kuheshimu Sheria za Mungu.
We can know a lot from God
Tunaweza tukajua mengi kuhusu Mungu
if we are reading the Bible.
kama tunasoma Biblia.
Hallelujah.
Haleluya!
Because Bible is giving us the guideline
Kwa sababu Biblia inatupa mwongozo
where to go and where we are not supposed to go.
wapi tuelekee na wapi tunapaswa kuwa.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Then if you understand what Bible says,
Kama unaelewa kile Biblia inasema,
then is to understand what God says.
hapo unaelewa kile Mungu anasema, ndipo
And therefore, you will understand what God needs you to do in each season that you are passing.
utaelewa kile Mungu anataka ufanye katika kila majira.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
So we need to do according to what God has said.
Hivyo unatakiwa kufanya kile Mungu anachosema ufanye.
And when we are close to God, when we are close to God,
Yes. Na tunapokuwa karibu na Mungu,
season will be very easier to us.
majira yatakuwa mepesi kwetu.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
If you read the book of Ephesians chapter 1 verse 18,
Ukisoma kitabu cha Waefeso
chapter 1 verse number 18,
sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema
the Bible says, the eyes of your heart
macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
be enlightened. Hallelujah.
Haleluya!
Eyes of our heart.
Macho ya mioyo yenu,
Not eyes that this we can see.
sio macho haya tunayotumia kuona.
The heart is having eyes.
Mioyo yetu ina macho,
And the heart, the eyes from the eyes,
na
the eyes which is coming from our heart,
yale macho yaliyopo ndani ya mioyo yetu
should see according to what God sees.
yanatakiwa yaone kama vile Mungu anavyoona.
The season that God is having in particular time,
Majira ambayo Mungu ameyaweka katika wakati fulani,
we should perceive the same season.
tunatakiwa
Perceive, we should experience the same season.
yawe halisi katika maisha yetu katika wakati huu.
Hallelujah.
Haleluya!
Why?
Kwa sababu gani?
Because everything that will be seen under the sun,
Kwa sababu kila kitu tutakachokiona chini ya jua
it will be reflecting the season, the time of the God.
itakuwa inawakilisha majira na nyakati za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
You know, Jesus one day said
Unajua Yesu siku moja alisema
in the book of John chapter number 16, verse number 33,
katika kile kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari namba 33, alisema
he said, in the world there is a trouble.
katika ulimwengu kunayo dhiki.
In the world there is a trouble.
Katika ulimwengu kunayo dhiki.
Trouble is something which is not good for us.
Dhiki ni kile kitu ambacho sio kizuri kwetu.
Nobody can pray for God so that God can give him or her troubles.
Hayupo mtu ambaye anaweza akamwomba Mungu ili Mungu ampe dhiki.
But rather you can pray for the Lord
Lakini unaweza ukamwomba Mungu
to make you escape in these troubles.
akuepushe na hiyo dhiki.
But troubles will be there.
Lakini dhiki itakuwepo pale.
But wherever troubles happen under the sun,
Lakini haijalishi dhiki zinapotokea kati chini ya jua,
if your eyes sees as God sees,
kama macho yako yanaona kama vile Mungu aonavyo, unapita katika hizo dhiki.
you will pass through those troubles. Because the way you be seeing that is the trouble,
Kwa sababu vile utakapokuwa unaona hizo dhiki,
God will help you to see as He sees.
Mungu atakusaidia kuona kama vile anavyoona.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
That's why the people who know God,
Ndio maana watu wanaomfahamu Mungu,
even if they pass through difficult situations,
hata kama wanapita katika nyakati ngumu, hawalalamiki.
they never complain and they never murmur, because they know what God wants them to do in that particular time.
Hawalalamiki. Kwa sababu wanajua nini Mungu anataka wao wafanye katika majira yale.
But when you be complaining, it means you don't reflect the word of God
Kama tukiwa tunalalamika, inamaanisha kwamba hatuyafanyi maneno ya Mungu kuwa halisi katika maisha yetu.
regarding to the situation that you are passing through.
Haijalishi mazingira unayopita.
Hallelujah.
Haleluya!
I need you to know the season, the time of God.
Ninakutaka ujue majira na nyakati za Mungu.
And every moment in the season and the time of God.
Na kila wakati ni majira na nyakati ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
In our church of JG,
Katika kanisa letu la TAG
we are having the slogan which says 13 years of the revival.
tunao ile Kauli mbiu inayosema miaka 13 ya moto wa uamsho.
So in these 13 years of the fire of revival,
Katika hii miaka 13 ya moto wa uamsho,
go with understanding the season.
nenda kwa uelewa wa majira.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Also in this 2024, in this 2024,
Lakini pia katika mwaka huu wa 2024 katika kanisa letu pia tunayo kauli mbiu ambayo inasema majira mapya
at our church, also we have our slogan, which says new season and new anointing, and it is the year of possessing.
na upako mpya. Lakini pia ni mwaka wa kutawala na kumiliki.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So this is the year of the new season.
Haleluya. Kwa hiyo huu ni mwaka wa majira mapya.
And if you believe that, be sure God can make what you want to be.
Na kama unaamini hiyo, kuwa na hakika Mungu atafanya vile unavyotamani uwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let us see another part of the subject,
Tuangalie tena kipengele kingine cha somo letu
which says, how do season and time of God works in our lives?
kinachosema ni kwa namna gani majira na nyakati za Mungu zinafanya kazi katika maisha yetu.
How do season and time of God works in our lives?
Ni kwa namna gani majira na nyakati za Mungu zinafanya kazi katika maisha yetu.
Hallelujah. Okay, we are going to pass through various points here.
Tutakwenda kuangalia pointi mbalimbali.
Number one,
Ya kwanza,
it made Peter to get a lot of fish.
yalimfanya Petro apate samaki wengi.
Let us read the book of Luke,
Tusome kitabu cha Luka
chapter number 5,
sura ya 5
verse number 1 to number 10.
mstari wa kwanza mpaka wa 10.
The book of Luke,
Kitabu cha Luka
verse number 5, I mean chapter number 5,
sura ya 5
verse 1 to 10, but I read verse 4 to 7.
mstari wa kwanza mpaka wa 10, lakini nitasoma wa 4 mpaka wa 7.
Here the Bible says, when he had stopped speaking, he said to Simon Peter, "Put out into the deep water and lower your nets for haul." And Simon Peter answered, "Master, we toiled all night and caught nothing, but on the ground of your word I will lower the nets again." And when they had gone this, they caught a great number of fish, and as their nets were breaking, they signaled to their partners in other boats to come and take hold with them. And they come and filled both the boats so that they began to sink.
Neno la Mungu linasema, hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mkavue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mkono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama.
Hallelujah.
Haleluya!
This is one of the parable, the story that Jesus was doing to his ministry.
Hii ni moja ya simulizi ya Yesu.
You see, one day Bible says
Inasema siku moja, Biblia inasema
Jesus, where he was by the side of the lake Gennesaret,
Yesu alikuwa kando ya ziwa Gennesaret
and the crowd were crowding him.
na msongamano wa watu ulikuwepo.
They went to him, wanted to hear the word of God.
Walimsongazonga wakitaka kusikia neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Then Bible says, then Jesus saw the boats
Biblia inasema Yesu akaona vile vyombo majini
which were left by the fishermen who went to wash their nets.
vilivyokuwa vimeachwa na wale wavuvi waliokuwa wakivua samaki, wakaenda kuosha nyavu zao.
Then Bible keeps saying,
Biblia inaendelea kusema
he went to one of the sheep which was belongs to Simon Peter,
akaenda moja ya vile chombo
and he was there.
Na alikuwa pale Simon Peter.
When Peter came back,
Petro alipokuja
he found Jesus sitting on his boat.
akamwona Yesu amekaa kwenye kile chombo chake.
He asked Simon Peter
Akamwambia Simon Peter
to take that boat to the coast.
achukue kile chombo mpaka pwani.
Then, after doing so, Jesus kept preaching the word of God to the Gentiles.
Alipofanya hivyo, Yesu akaendelea kuhubiri neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
But by that moment, Simon Peter was confused.
Kwa wakati ule Simon Peter alikuwa amechanganyikiwa.
Hallelujah. The Bible says that day, that particular night,
Haleluya. Biblia inasema usiku ule
as Simon Peter was fishing,
Petro alipokuwa akivua,
he was fishing with all his energy that he was having.
alitumia nguvu zake zote alizokuwa nazo.
He toiled a lot,
Alitoka na jasho, hakupata kitu chochote.
but he ended up getting nothing. Hallelujah.
Haleluya.
Not only himself, even his partners, they were fishing for the purpose of finding money for their own families.
Sio yeye tu, hata wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wakivua samaki kwa lengo la kutafuta pesa kwa ajili ya familia zao, lakini walishia kupata patupu.
But they end up getting nothing. Hallelujah.
Haleluya.
But good news, the other day morning,
Lakini habari njema, siku ya pili asubuhi,
when Jesus met with Simon Peter,
Yesu alipokutana na Simon Peter akamwambia Petro,
he asked Peter, and Peter were able to listen his message
lakini Petro alikuwa yupo tayari kusikiliza ule ujumbe
and do according to what Jesus was saying.
sawasawa na Yesu alivyokuwa akisema.
You know, when Jesus was telling Peter,
Unajua Yesu alipokuwa akimwambia Petro,
launch deep the water
twenda mpaka kilindini
and lay down your nets.
na ushushe nyavu zako.
I think Simon Peter
Na fikiri Simon Petro
was thinking himself and saying,
alikuwa akifikiri mwenyewe akisema,
if this is a man of God, if he could know what I experienced today, he couldn't say me to, he could not command me to do that.
kama huyu ni mwana wa Mungu, kama angejua nilichokutana nacho usiku wa leo, asingeniamuru kwenda kufanya hivi.
Because he was thinking about how can he run the family in that particular day.
Kwa sababu alikuwa anafikiria jinsi ya kuihudumia familia yake kwa siku ile.
He was not having anything.
Hakuwa na chochote,
And he was supposed to go back to feed his family.
na alikuwa anapaswa kwenda nyumbani kuhakikisha wanapata kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
But he said, it is true that I have toiled through all the night,
Lakini alisema, ni kweli kwamba nimepambana usiku kucha, lakini kwa neno lako
but through your word, I will lay down my nets.
nitazishusha nyavu zako.
The Bible says when Peter decided to do what Jesus said,
Biblia inasema Petro alipoamua kufanya kile Yesu alichomwambia,
Peter got a lot of fish.
Petro alipata samaki wengi.
His boat became full of fish.
Vile vyombo vyao vikajaa samaki.
And he decided to call his partner.
Akaamua kuwaita wale waliokuwa pamoja naye.
The partner of Peter came also filled the boat.
Wale waliokuwa pamoja naye pia wakaja wakajaza chombo chao.
And the Bible says the two boats were having a lot of fish until it started sinking.
Na Biblia inasema vile vyombo viwili vilijaa samaki hata vikataka kuzama.
Hallelujah. You know, the season of the Peter,
Haleluya. Unajua majira ya kwa Petro
it was not the season according to what Jesus was saying to him. It was bad season for him,
ilikuwa ni wakati mbaya kwake,
but it was good season for him.
lakini pia ilikuwa ni wakati mzuri kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
When you are doing a work and you end up you get nothing, what will happen to you?
Kama unafanya kazi na haupati chochote, nini kitatokea kwako?
You'll be confused.
Lazima uchanganyikiwe.
The same apply what happened to Peter.
Ni vivyo hivyo ilitokea hata kwa Petro.
He was totally confused.
Alikuwa amechanganyikiwa.
He didn't know what to do to his family.
Alikuwa hajui anafanya nini kwa familia yake.
But God knew what should Peter do to his family.
Lakini Yesu alijua kwamba nini Petro atafanya kwa familia yake.
He just asked him to do according to what he said.
Alimwamuru tu afanye vile anavyotaka afanye.
And Peter decided to do according to what Jesus said.
Na Petro akaamua kufanya sawasawa na Yesu anavyomwambia.
And at the end of the day, we see
Na mwisho wake tunaona Petro alipata samaki wa kutosha.
Peter got a lot of fish. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember, I'm talking about the season of God.
Kumbuka ninazungumzia majira ya Mungu.
Maybe you're working somewhere.
Labda unafanya kazi mahali fulani,
You are being toiling all the night.
Unapambana usiku kucha,
You are toiling day and night.
unapambana usiku na mchana,
But you end up getting nothing.
lakini unaishia kupata patupu
And you are trying to blame.
na unaanza kulalamika, kwa nini hivi vitu vinatokea kwangu?
Why do these things happen to me? I'm trying according to my level best.
Ninapambana kulingana na uwezo wangu,
But I'm not getting according to what I'm supposed to get.
lakini sipati vile ninavyotaka kupata.
Hallelujah. You just remember, understand the season of God.
Haleluya! Hebu kumbuka, elewa majira ya Mungu.
Where your mind reaches end
Pale ufahamu wako unapofika mwisho, ndipo pale Yesu Mungu anapoanza.
is where God can start. Where the mind of Peter ending
Pale ufahamu wa Petro ulipoishia, ndipo Yesu alianzia kufanya.
is where God started. Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. My season is not the season of God. My season is not the season of God.
Majira yangu sio majira ya Mungu.
If I am working and I'm doing a lot of works, day and night, and I find myself I'm getting nothing.
Kama ninafanya kazi, ninafanya kazi nyingi usiku na mchana, na ninajikuta mwenyewe sipati kitu chochote.
If I try to perceive according to my human nature,
Kama nikiamua kuyachukulia kwa ubinadamu wangu, ni rahisi kusema labda Mungu ameniacha.
it's easy to say, maybe God has left me. But if you understand the season of God and you let down your nets, be sure God will make you to profit.
Lakini ukielewa majira ya Mungu na ukizishusha nyavu zako, hakika Mungu atafanya.
Be sure God will prosper you.
Hakikisha ni
Be sure God will prosper you.
Mungu atakupa kumiliki.
Your season is not the season of God.
Majira yako sio majira ya Mungu.
Just understand the season of God.
Elewa majira ya Mungu na Mungu atakuinua kuanzia hali za chini mpaka hali za juu.
And God can raise you from the lower situation to the higher situation. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya!
We should understand the season of God.
Tunatakiwa tuelewe majira ya Mungu.
If we understand the season of God, God can bless us in our works.
Kama tukielewa majira ya Mungu, Mungu atatubariki katika kazi zetu.
No matter how much we have toiled.
Haijalishi ni kwa muda gani tumepambana,
But if we know what God wants us to do in that particular moment, the tough time. But if we know what God wanted us to do in that particular time,
lakini ukijua Mungu anachotaka tujue katika mazingira yake,
we shall get what God is planning for us to get.
tutapata kile Mungu anachokipanga katika maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya!
In this morning, I urge you, if you have toiled like Peter,
Asubuhi ya leo ninakutaka kama umepambana kama Petro,
the principle is this. The principle is this.
kanuni ni hii: shusha nyavu zako na ufanye Yesu anachokwambia, na ufanye Yesu anachosema, ufanye Yesu anachosema, na Mungu atakutana na wewe, na Mungu atakutana na wewe.
You just lay down your net and do what Jesus says. And do what Jesus says. And do what Jesus says. And God will meet with you. And God will meet with you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Number two,
Ya pili,
it made the nation of Israel to get out of Egypt.
iliwafanya wana wa Israeli watoke Misri.
The season and the time of God made the nation of Israel to get out of the Egypt.
Majira na nyakati za Mungu ziliwafanya wana wa Israeli watoke Misri.
The book of Genesis,
Kitabu cha Mwanzo
chapter number 15,
sura ile ya 15
verse number 13.
ule mstari wa 13.
Book of Genesis, verse number 15, verse number 13, the Bible says, and say to Abraham, know positively that your descendants will be strangers dwelling as temporary residents in a land, and they will be slaves there and will be afflicted and oppressed for 400 years.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Also, when you read the book of Exodus,
Tukisoma kitabu cha Kutoka
chapter number 12,
ile sura ya 12
verse number 40 to 42,
ile mstari ule wa 40 mpaka 42,
the Bible says, now the length of the time the Israelite people lived in Egypt was 40-30 years.
Biblia inasema,
At the end of the year, 40-30 years, To very day, all the Lord's divisions left Egypt, because the Lord kept that night to bring them out of the Egypt. On this night, all the Israelites are to be vigil to honor the Lord for the generation to come.
Neno linasema basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430. Ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. Ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Huu ndio usiku wa Bwana ambao wapasa kuangaliwa sana na wana wa Israeli wote katika vizazi vyao.
Hallelujah.
Haleluya.
God knew the time and the season that the nation of Israel will be there at Egypt.
Mungu alijua majira na nyakati ambazo wana wa Israeli watakuwepo kule Misri.
But the son and daughters of Israel, they didn't know the season, the time that they will be there at the captives.
Lakini wana wa Israeli hawakujua ni kwa muda gani watakuwa kule katika mateka.
As we have read the Bible, you see God is talking to Abraham
Kama tulivyosoma neno la Mungu, tunamuona Mungu anaongea na Abraham
that your nation will be there to Egypt at exile for 430 years.
kwamba taifa lako litakuwa kule Misri kwa muda wa miaka 430.
You will be living the slavery life.
Utakuwa mkiishi maisha ya utumwa.
And they were slave.
Na walikuwa watumwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Being slave means
Kuwa mtumwa maana yake
doing not you don't want to do.
kufanya kile ambacho hutaki kufanya.
A person who is a slave
Mtu ambaye ni mtumwa
is a person who lacks freedom.
ni mtu anayekosa uhuru.
If you are free, you can do anything that you are planning to do,
Kama uko huru, unaweza ukafanya kila kitu unachokipanga kukifanya, kama ni kizuri au kibaya, kwako wewe au kwa wengine.
whether it is good or bad, for you or for others. But when you are under slavery,
Lakini ukiwa chini ya utumwa,
you will be doing what your slave master is asking you to do,
utakuwa unafanya kama vile bwana wako atakavyofanya,
whether you like or not.
haijalishi unapenda au haupendi.
And this is what happened to the nation of Israel.
Na hiki ndicho kilichotokea kwa taifa la Israeli.
They were there for so long years.
Walikuwa kwa miaka mingi kule Misri,
They were working day and night.
walikuwa wakifanya kazi usiku na mchana.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. They were doing things that they didn't want to do.
Walikuwa wanafanya vitu ambavyo hawakuvitamani kuvifanya,
But it's because the time for them to be there.
lakini kumbuka ni wakati ambao uliwapasa wao kuwa kule.
They are supposed to be there and do what they were commanded to do.
Walikuwa wanatakiwa wawepo pale na wafanye vile wanavyoambiwa wafanye,
Regardless they wanted or they did not want, they did not want.
haijalishi walikuwa wanataka au hawataki.
Hallelujah.
Haleluya.
But we see, the Bible says, God remembered the nation of Israel in Egypt.
Lakini tunaona Biblia inasema Mungu alilikumbuka taifa la Israeli kule Misri.
Hallelujah.
Haleluya.
And he was having the mission through Moses.
Na alikuwa na mpango kupitia Musa.
He appointed Moses to save the nation of Israel.
Alimchagua Musa kwenda kuliokoa taifa la Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So Musa was the one to go there and to redeem the nation of Israel.
Musa alikuwa ni yule aliyechaguliwa kwenda kuliongoza taifa la Israeli.
You see, when God was talking to Moses, Moses was refusing.
Tunaona pale Mungu alipokuwa akiongea na Musa, Musa alikuwa anakataa.
He didn't understand the season that God was telling him.
Alikuwa haelewi majira ambayo Mungu alikuwa anazungumza.
It was a season for him to go to Egypt and redeem the nation of Israel.
Ilikuwa ni majira ya yeye kwenda kule Misri kuwaokoa wale wana wa Israeli.
But after some discussion, we can see there,
Lakini baada ya majadiliano tunaona pale
Moses decided to go to the Egypt land.
Musa aliamua kwenda nchi ya Misri.
Hallelujah.
Haleluya.
He went there and he saved the nation of Israel.
Alienda pale na akaiokoa taifa la Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
Doesn't matter how much you are suffering from the situation that you are passing.
Haijalishi ni kwa namna gani unapitia katika hali unayopitia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe you are slave in a certain period of time. You are a slave in a certain period of time.
Umekuwa ni mtumwa katika wakati fulani.
You are living in your own country,
Unaishi katika nchi yako mwenyewe, lakini wewe ni mtumwa.
And then you are slave. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. You always weeping day and night.
Unalia usiku na mchana,
There is no good moment for you.
hakuna wakati mzuri kwako.
I want to tell you that the God who saved the nation of Israel
Ninataka nikwambie, Mungu aliyeokoa wana wa Israeli
is the God who is going to save you.
ni Mungu anayekwenda kukuokoa,
Because this is the season and the year of God.
kwa sababu haya ni majira ya Mungu,
It is the season and year of the God
ni majira na mwaka wa Mungu kwako wewe na kwangu mimi.
to you and to me. No matter how much you get some pain,
Haijalishi ni kwa namna gani unapata maumivu.
hallelujah, doesn't mean God cannot see the situation that you are passing.
Haleluya. Haimaanishi kwamba Mungu haoni ile hali unayoipitia.
You know, sometimes you can experience bad situation
Unajua kuna nyakati unaweza kupitia hali mbaya,
until you are starting saying, is God with me?
hata unaanza kujiuliza, hivi Mungu yupo pamoja na mimi?
God is with you always and forever.
Mungu yupo pamoja na wewe siku zote na milele.
The bad moment that you are passing
Ule nyakati ile ambayo unapitia
doesn't mean God is not there.
haimaanishi kwamba Mungu hayupo hapo.
If God was with the nation of Israel,
Kama Mungu alikuwa na taifa la Israeli,
you are the nation of Israel today.
wewe ni taifa la Israeli siku ya leo.
You are the nation of Israel today.
Wewe ni taifa la Israeli siku ya leo.
You are the nation of Israel today.
Wewe ni taifa la Israeli siku ya leo.
And this year is the year of you to be free.
Na huu mwaka ni mwaka wa wewe kuwa huru.
It's the year of you to be free.
Ni mwaka wa wewe kuwa huru.
Why? Because this is the season of God.
Kwa sababu haya ni majira ya Mungu.
This is the season and the time of God.
Haya ni majira na wakati wa Mungu.
You just agree from what God says.
Unatakiwa ukubali kile Mungu anachosema.
Maybe you are sick for a long period of time.
Labda unaumwa kwa muda mrefu, huo ni utumwa.
That is slavery. But I want to tell you that this year God is going to deliver you from your sickness.
Lakini sitaki kuambia, Mungu anakwenda kukukomboa kutoka katika hayo mateso.
God is going to deliver you from your sickness.
Mungu anakwenda kukomboa kutoka huo ugonjwa.
God is going to deliver you from your sickness.
Mungu anakwenda kukomboa kutoka katika huo ugonjwa.
You are founding the work for the long period of time. Maybe you found the work for the long period of time.
Labda umetafuta nayo kwa muda mrefu.
I want to tell you, this year is your year.
Ninataka kukwambia leo, huu ni mwaka wako.
God will give you a nice job.
Mungu
God will give you a nice job.
atakupa kazi nzuri.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
This is the season and time of God.
Huu ni majira na wakati wa Mungu.
It is our year of possessing.
Ni mwaka wetu wa kumiliki.
We just agree from what God is saying.
Unapaswa kukubali kile Mungu anasema.
And remember, nothing is impossible to God.
Na kumbuka, hakuna kisichowezekana kwa Mungu.
If your situation says no,
Kama hali yako inasema hapana,
the situation of God says yes.
hali ya Mungu inasema ndiyo.
If your environment says no, your environment says no,
Kama mazingira yako yanasema hapana, mazingira ya Mungu yanasema ndiyo.
the environment of God says yes. Hallelujah, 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 hallelujah.
Haleluya! Haleluya!
If you believe this is the season and the year of God,
Kama unaamini haya ni majira na wakati wa Mungu, hautakuwa mtumwa.
you will not be the same. You will not be the same.
Hauwezi kuwa kama ulivyokuwa.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
How many understand what I'm talking about?
Wangapi wanaelewa kile ninachozungumza?
As you understand, you need to live according to what God says.
Kama unavyoelewa, unatakiwa uishi sawasawa na Mungu anavyosema.
If you are passing difficult situation,
Kama unapita hali ngumu, unatakiwa uzungumze na hiyo hali.
you should talk with the situation. As God saved the nation of Israel,
Kama Mungu alivyookoa taifa la Israeli, huu ni wakati wangu kwa Mungu kuniokoa mimi, kwa Mungu kuniokoa mimi.
this is my season for God to save me. For God to save me. Talk with the situation.
Ongea na hiyo hali, ongea na hiyo hali,
Talk with the situation. And God can subdue the situation. God can subdue the situation.
na Mungu ataiondoa hiyo hali.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The season and the time of God. Number three.
Ya tatu,
The season and time of God, it made Sarah, it made Elizabeth and Hannah to get babies.
majira na nyakati za Mungu yalimfanya Sara, Elizabeth na Hana wapate watoto.
And these people, they were not conceiving.
Hawa watu walikuwa tasa,
But when the time and the season of God reaches,
lakini majira na wakati wa Mungu ulipofika walipata watoto.
they conceived. They conceived it.
Walipata watoto.
Book of Genesis,
Kitabu cha
Genesis
Kitabu cha Mwanzo
chapter number 21,
sura ya 21
verse number 1 to 3.
ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
The Bible says, "Now the Lord was gracious to Sarah as he had said, and the Lord did for Sarah what he had promised. Sarah became pregnant and bore a son to Abraham in his old age, and at the time God had promised him. Abraham gave the name Isaac to the son bore him."
Neno la Bwana linasema, Bwana akamjia Sara kama ilivyonenwa, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula ulioambiwa na Bwana. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa, ambaye Sara alimzalia.
Hallelujah.
Haleluya.
If you go back to that chapter 18, verse 11, the same book,
Kama ukienda ile sura ya 18
18:11,
mstari wa 11,
the Bible says Abraham and Sarah were already very old, and Sarah was past the age of childbearing.
Biblia inasema, basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't think that Abraham was not doing what God was saying.
Usifikiri kwamba Ibrahimu alikuwa hafanyi kama vile Mungu anavyotaka afanye.
Abraham is one of the father of faith.
Ibrahimu ni mmoja ya wale wazee wa imani,
And from him we learn a lot. From him we learn a lot.
na kupitia kwake tumejifunza mengi.
The wife of Abraham was Sarah.
Mke wa Ibrahimu alikuwa Sara,
And Sarah was not having a baby for the very long period of time.
na Sara hakuwa amewahi kupata mtoto
Until they become very old.
mpaka walipokuwa wazee sana,
And they did not have a child.
walikuwa hawajapata mtoto.
Hallelujah.
Haleluya.
Not having a child in a family,
Kutokuwa na mtoto katika familia
actually it is not a good.
kwa uhalisia si kitu kizuri,
Because it brings some confusion
kwa sababu inaleta mikanganyiko
and pain to the family, even to the people that are surrounding you,
na maumivu katika familia, hata kwa wale watu wanaokuzunguka wewe,
especially when they know you are the believer.
hususan wakijua kwamba wewe ni mwamini.
Hallelujah.
Haleluya.
So Sarah was old, very old.
Kwa hiyo Sara alikuwa ni mzee sana,
And Bible says, one day the angels of the Lord
na Biblia inasema siku moja malaika wa Bwana
went to Abraham's house.
akaenda kwa Ibrahim.
So they were doing a lot of conversation there.
Walijadiliana sana pale, na Biblia inasema
And the Bible says that angel said to Abraham,
yule malaika wa Bwana akamwambia Ibrahimu,
"Your wife will have a baby next year, the season like today."
mke wako atapata mtoto mwakani majira kama haya.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says Sarah heard that message from the angel.
Biblia inasema Sara alipata ule ujumbe kupitia kwa malaika,
And Sarah was saying, it cannot be possible.
na Sara akasema haiwezekani,
For the age that I have,
kwa ule umri ambao ninao
I don't think it will be possible for me to be a child for my husband.
sifikiri kwamba inaweza kawa ni rahisi kwa mimi kumzalia mtoto mume wangu.
That is how Sarah was believing
Hivyo ni Sara alipokuwa akiamini,
and how Sarah was seeing before.
na vile Sara alipokuwa akisema kabla,
And it is not how God was considering.
lakini sio kwamba Mungu alikuwa akizingatia.
Hallelujah.
Haleluya.
The issue of the season of God.
Hapa cha msingi ni majira ya Bwana.
It was not the time for Sarah to have time,
Haikuwa ni wakati wa Sara
to have baby for that time that she wanted.
kupata mtoto kwa ule muda aliyokuwa akitaka yeye,
But when the time of God comes,
lakini ule wakati wa Mungu ulipofika,
Sarah got baby.
Sara akapata mtoto,
And the name of the baby was Isaac.
na jina la yule mtoto aliitwa Isaka.
Hallelujah.
Haleluya.
When the season of God comes to you,
Majira ya Mungu yanapokujilia,
you know, Sarah was barren.
unajua Sara alikuwa tasa,
She was not able to conceive by enemies,
alikuwa hana uwezo wa kupata mtoto kwa namna yoyote
according to the human perspectives.
kulingana na Hali za kibinadamu
But according to God's perspective,
kulingana na, lakini haukuwa mtazamo wa Mungu,
it was only the issue of time.
ilikuwa ni swala la muda tu.
When the time comes, when the season comes, Sarah got baby.
Muda ulipofika, majira yalipofika, Sara akapata mtoto.
Hallelujah.
Haleluya!
I want to tell you that if your season comes,
Ninataka nikwambie kwamba majira yako yakija,
if your time arrives,
kama muda wako ukifika,
God will give you baby.
Mungu atakupa watoto.
Hallelujah.
Haleluya!
God will give you babies.
Mungu atakupa watoto,
Not only baby, God will allow you to have a lot of babies.
sio tu mtoto. Mungu atakupa watoto, kwa sababu muda wa Mungu sio wakati wa kwetu.
Because the time of God is not the time of our life. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The book of Luke, chapter number 1, verse 18.
Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 17 na 18.
The book of Luke,
Kitabu cha Luka
chapter 1,
sura ya kwanza
verse number 18.
ule mstari wa 18.
The Bible says, Zechariah asked the angel, "How can I be sure of this?
Biblia
I am an old man, and my wife is well along in years."
neno linasema, Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi.
You know, Zechariah was a priest before God.
Unajua Zakaria alikuwa ni kuhani mbele za Mungu,
And also, his wife was not having child.
lakini pia mke wake alikuwa hana mtoto.
And he was praying, one of his prayers that he was praying to the temple
Moja ya maombi yake alikuwa akiomba madhabahuni
is God to remember him and give child.
ni Mungu kumkumbuka na kumpa mtoto.
Hallelujah.
Haleluya!
But when the season of God came to Zechariah,
Lakini majira ya Mungu yalipomjia Zakaria,
and he told Zechariah that your wife Elizabeth will have a baby,
yakamwambia kwamba mke wako Zakaria atapata mtoto.
it was a hard message to him.
Ilikuwa ni ujumbe mgumu kwake, kwa sababu kwa wakati ule
Because by that time, Zechariah was given up.
Zakaria alikuwa amekata tamaa.
He was just concluded that
Alikuwa amehitimisha kwamba sitaweza kuwa na mtoto kwa sababu umri wangu,
I will not have a baby because my age, I'm too elder.
mimi ni mzee sana,
Even my wife is too elder.
hata mke wangu ni mzee sana.
That's why the angel Gabriel,
Ndiyo maana malaika Gabrieli
when he went before Zechariah and told him Zechariah will have a baby,
alipoenda mbele ya Zakaria akamwambia Zakaria atapata mtoto.
Zechariah said, how can this happen?
Zakaria akamwambia itawezekanaje hilo?
That is what we are saying when God is talking to us.
Hayo ndiyo tunayoongea Mungu anapoongea na sisi.
We are telling God, how can this happen?
Tunamwambia Mungu hili linawezekana.
God is telling you you will have a baby. You are saying, how can this happen?
Mungu anakuambia utapata mtoto, anamwambia inawezekanaje?
God is saying, this year I want to lead you. You are saying, how can this happen?
Anapokuambia mwaka huu nataka nikuinue, unasema inawezekanaje?
You know, the promise of God to you
Unajua ahadi za Mungu kwako
is not relying on your own understanding
hazitegemei uelewa wako
or the level of education that you have.
au kiwango cha elimu ambacho unacho.
When the time comes, and this is the time, God will remember you.
Wakati unapokuja, na huu ndio wakati, Mungu atakukumbuka na Mungu atakupa watoto, haijalishi
And God will give you babies, no matter how. Even if doctors say it is impossible,
hata kama madaktari wanasema haiwezekani,
but God is saying it is impossible.
Mungu anasema inawezekana.
God is saying it is impossible today.
Mungu anasema inawezekana leo.
It is impossible, my daughter.
Inawezekana mwanangu.
Don't worry. It is impossible.
Inawezekana.
This is your year.
Huu ni mwaka wako.
You are going to receive a baby.
Unakwenda kupata mtoto.
I'm going to do for you.
Ninakwenda kufanya kwa ajili yako.
You just agree with my word.
Wewe kukubaliana na hilo neno la Mungu, anakwenda kukupa.
It's going to give you double double. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The same when you read the book of 1 Samuel, chapter number 1, verse 20.
Tukisoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura
Chapter 1, verse number 20.
ya kwanza mstari wa 20.
The Bible says, so in the course of the time, Hannah became pregnant and gave birth to a son.
She named him Samuel, saying, "Because I asked the Lord for him."
Neno la Mungu linasema, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samuel, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana.
The Bible says, so in the course of the time,
Ikawa wakati ulipoachia,
in the course of the time, it's like you say, in the season of God,
wakati ulipowadia, ni kama kusema katika majira ya Mungu,
Hannah got baby.
Hana alipata mtoto.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. We know Hannah was getting trouble from Peninnah
Unajua Hana alikutana na changamoto kutoka kwa Penina,
because Peninnah was having children.
kwa sababu Penina alikuwa na watoto,
Hannah doesn't have a child.
Hana hakupata mtoto.
So Peninnah was troubling this Hannah a lot.
Kwa hiyo Penina alikuwa akimsumbua Hana sana,
And Hannah was praying to God every time.
lakini Hana alikuwa akimwomba Mungu kila wakati,
And that God give me baby.
Mungu naomba unipe mtoto, Mungu naomba unipe mtoto.
God give me baby. And at the cause of God,
Na kwa wakati wa Mungu,
at the cause of God, the cause of God, the time of God, Hannah got child.
na kwa wakati wa Mungu Hana akapata mtoto.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. It is God is having good plan to you.
Mungu anao mpango mzuri kwa ajili yako.
If you are in the marriage
Kama upo katika ndoa
and you do not conceive,
na haujabahatika kupata watoto
as Elizabeth and Sarah and Hannah being remembered by God,
kama Elizabeth na Sarah na Hana, kumbuka kwamba Mungu
being remembered by God,
walipokumbukwa na Mungu, Mungu huyo huyo anakwenda kukumbuka wewe leo.
the same God is going to remember you today. He's going to remember you today.
Anakwenda kukumbuka wewe leo.
He's going to remember you today.
Anakwenda kukumbuka wewe leo.
Because the book of Hebrews chapter number 13:8.
Kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 8, Biblia inasema Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele.
13:8. Bible says, God is the same yesterday, today, and forever. The God who made Elizabeth to have child, John.
Mungu aliyewafanya Israel Elizabeth apate mtoto,
God who made Sarah to have Isaac.
Mungu aliyemfanya Sara ampate Isaka,
God who made Hannah to have Samuel.
na Mungu aliyemfanya Hana ampate Samueli,
If the same God is going to bless you.
ni Mungu yule yule anakwenda kukubariki pia,
And is going to multiply everything that you are doing.
na anakwenda kukiongeza kila kitu unachokifanya,
Because this is the season of God.
kwa sababu huu ni majira ya Mungu.
Whether your mind understands or it doesn't understand.
Haijalishi ufahamu wako unaelewa ama hauelewi.
When the season of God comes, even if your mind disagrees,
Majira ya Mungu yakija, hata kama ufahamu wako unakataa, vitu vinakwenda kutokea.
things is going to happen. Things is going to happen.
Vitu vinakwenda kutokea.
This is the season of God.
Haya ni majira ya Mungu.
I'm saying this is the season of God.
Haya ni majira ya Mungu.
God is going to remember you.
Mungu anakwenda kukukumbuka.
God is going to bless you.
Mungu anakwenda kukubariki.
God is going to give you generation.
Mungu anakwenda kukupa wewe uzao.
God is going to give you children.
Mungu anakwenda kukupa wewe watoto.
Hallelujah.
Haleluya.
Just believe. Just believe.
Amini tu. Amini tu.
God is the same.
Mungu ni yule yule.
He cannot change.
Hawezi kubadilika.
He is going to bless you.
Anakwenda kukubariki.
Because this is the season of God.
Kwa sababu haya ni majira ya Mungu.
This is the season of God.
Haya ni majira ya Mungu.
Even if your mind says no, the season of God says yes.
Hata kama ufahamu wako unakataa, majira ya Mungu yanasema ndiyo.
The season of God says yes.
Majira ya Mungu yanasema ndiyo.
That's why it is very important to understand the season that you are passing.
Ndio maana ni muhimu sana kuelewa majira ya Mungu.
And it's very important to ask God to help you to do what you are supposed to do. And it's very important to help God to ask you to do what you are supposed to do.
Na ni muhimu sana kuomba Mungu akusaidie unachotaka kufanya.
Because God needs you to do the right thing in the right time.
Kwa sababu Mungu anataka ufanye vitu sahihi katika wakati sahihi.
When there is negative to human view,
Hata kama kuna mitazamo hasi ya kibinadamu,
there is a positive view to God.
ipo mitazamo chanya ya Mungu.
There is a positive view to God.
Ipo mitazamo chanya ya Mungu.
The way people view your life
Watu wanavyoyatazama maisha yako
is not the way God view your life.
sio vile Mungu anavyoyatazama maisha yako.
God is saying,
Mungu
I know the thought that I have for you.
Ninajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo mazuri.
It is a good thought. Where you think bad, God is thinking good.
Pale unapofikiri vibaya, Mungu anafikiri vizuri.
God is having positive thinking to you.
Mungu anayo mitazamo chanya kwa ajili yako.
You just believe and do what God is saying.
Amini tu na kufanya kile Mungu anataka ufanye.
This is your year of possessing.
Huu ni mwaka wako wa kumiliki.
This is your year of possessing.
Huu ni mwaka wako wa kumiliki.
This is your year of possessing.
Huu ni mwaka wako wa kumiliki.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Tell your neighbor.
Mwambie jirani yako.
Tell your neighbor. Turn to your neighbor.
Mwambie jirani yako.
Turn to your neighbor and tell him or her.
Mshike jirani yako na umwambie,
Tell him this is the season of God to me.
haya ni majira ya Mungu kwangu.
Tell him this is the season of God to me.
Haya ni majira ya Mungu kwangu.
He do not understand. You just tell again, this is the season of God to me.
Mwambie tena, haya ni majira ya Mungu kwangu.
This is the season of God to me.
Haya ni majira ya Mungu kwangu.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Number 4.
Namba 4.
The season and the time of God, it made the nation of Babylon to know the true God.
Majira na nyakati za Mungu zilifanya taifa la Babeli limjue Mungu wa kweli.
When the season and the time of God came,
Majira na wakati wa Mungu ulipofika,
it made the nation of Babylon to know the true God.
yalifanya taifa la Wababeli wamjue Mungu wa kweli.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
We know about the story of Shadrach, Meshach, and Abednego
Tunajua ile historia ya Shadrach, Meshach na Abednego pamoja na Daniel.
together with Daniel. The book of Daniel, chapter number 3, verse 6.
Kile kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 6
Also verse number 17, 25
hata ule mstari wa 17 na 25
up to 29.
mpaka 29.
We see how God did for these people.
Tunajua yale Mungu aliyotenda kupitia watu.
I'm going to read Daniel 3, all one verse 29.
Tutakwenda kusoma kitabu cha Danieli ile sura ya 3 mpaka mstari wa 29.
Now I'll read only one verse 29.
Tasoma tu ile 29.
When the time of God comes, the nation of Babylon knew the true God.
Majira ya Mungu yalipokuja, taifa la Babeli walijua Mungu wa kweli.
The Bible says, therefore I decree that the people of any nation or language who say anything against the Lord of Shadrach, Meshach, and Abednego be cut into pieces, and their houses be turned into piles of rubble, for no other God can save in this way.
Yaani sura ya 3 mstari wa 29 anasema, basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lote lisilopasa juu ya Mungu wa Shadraki na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii.
Shadrach, Meshach, and Abednego, they went there together with Daniel to make the nation of Babylon to know God.
Shadraki, Meshaki na Abednego walikwenda kule Babeli ili kulifanya taifa la Babeli wajue Mungu wa kweli.
Here we see Nebuchadnezzar gave the command to all people of Babylon that they have to serve the image of God.
Abudu sanamu.
And the one who will not bow down and worship that image of God will be thrown to the furnace.
Na mtu yeyote ambaye hata shuka chini na kuabudu ile sanamu atatupwa katika shimo la moto.
But these people, they say, we are not able to do what kings you are saying, but we do according to what God is saying, because we know this is the season of God to us.
Lakini hao watu walisema hatuwezi kufanya vile mfalme anavyotaka, tutafanya vile Mungu anavyotaka tufanye, kwa sababu haya ni majira ya Mungu.
And because they disagree, they were taken to the furnace.
Lakini kwa sababu walikataa kuitii ile amri ya mfalme, walichukuliwa, walitupwa kwenye tanuru la moto.
But good enough, the fire could not harm them.
Lakini jambo jema ni kwamba moto Haukuwateketeza.
How do you do in a difficult situation when you are asked by the one who is powerful than you to do?
Unafanya nini unapokutana na mazingira kwamba yule mwenye nguvu anakuamrisha ufanye kitu ambacho hutaki kukifanya?
In that situation, God needs you to preach news to that person.
Kwa katika mazingira hayo Mungu anataka uihubiri habari njema kwa mtu huyu.
And in that situation also, God needs that person together with the people that is ruling to know the true God from you.
Lakini pia katika wakati huu Mungu anataka wewe wale watu wanaokuzunguka wamjue Mungu wa kweli kupitia wewe.
So when these people were burned to the fire,
Lakini hao watu walitupa katika tanuru la moto, lakini hawakuteketezwa.
they were not harmed. And we see here the king is saying, from today,
Na unaona hapa mfalme anasema kuanzia leo,
I made a decree that all nations should serve the God of Shadrach, Meshach, and Abednego.
kwamba kuanzia leo watu wote wanatakiwa wamtumikie Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego.
This is like to say, from today, all nations that are ruling, they have to serve the God of Shadrach, Meshach, and Abednego.
Hii ni kusema kwamba mataifa yote ambayo ninayaongoza yanapaswa kumtumikia Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego.
Hallelujah.
Haleluya.
It was the time that God uses Shadrach, Meshach, and Abednego to make King Nebuchadnezzar to announce to his nation that people, they have to turn from their evil doing to turn to God.
Yalikuwa ni majira ya Mungu kupitia kina Danieli kwamba watu wote wa taifa la Babeli wageuke kutoka katika njia zao mbaya, wamgeukie Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego.
Who is Shadrach, Meshach, and Abednego of today?
Nani ni Shadrach, Meshach na Abednego siku ya leo?
It is me. Say it is me.
Ni mimi. Sema mimi.
Say it is me.
Sema ni mimi.
Say it is me.
Sema ni mimi.
God is planning to use you to preach good news to the one who is ruling you.
Mungu anataka akutumie wewe kuhubiri habari njema kwa yule
Because God needs you to make him or her to know the true God.
kwa sababu Mungu anakutaka wewe umfanye yeye amjue Mungu wa kweli.
Don't be afraid.
Usiogope.
You are moving in the season of God.
Unatembea na majira ya Mungu.
So whatever you are doing, God is with you.
Chochote unachofanya Mungu yupo pamoja na wewe.
Whatever you are doing, God is with you.
Chochote unachofanya Mungu yupo pamoja na wewe.
So you have to preach the gospel.
Unapaswa kuhubiri Injili.
Tell people good news.
Waambie watu habari njema.
Even those people that people are afraid, when you get a chance to be near to them,
Hata kama watu wanaogopa. Ukipata nafasi ya kuwa karibu nao, wape habari njema.
tell them good news. And I know what they will do.
Na unajua wataamini.
They can do what happened to Daniel.
Wanaweza wakafanya kile kilichotokea kina Daniel.
But God will rescue you.
Lakini Mungu atakuokoa.
God will rescue you.
Mungu atakuokoa.
It is the time to preach to the leaders,
Ni wakati wa kuhubiria hata viongozi,
so that the leaders will know our true God.
ili kwamba hata viongozi wamjue Mungu wetu wa kweli.
Don't afraid. You are there for the purpose.
Usiogope. Uko pale kwa kusudi.
It is the time for you to make them to know God.
Ni wakati wa wewe kuwafanya wamjue Mungu.
It is the time for you to change the entire society
Ni wakati wa wewe kubadilisha mazingira.
by telling the goodness of God to people. Telling the goodness of God to people.
Waambie matendo makuu ya Mungu kwa wao watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. It is my season.
Haleluya. Ni majira.
It is my season.
Hii huwa ni majira yangu.
When you are waiting the season of God,
Kama unasubiria majira ya Mungu,
not only God will do for you,
sio tu Mungu atafanya kwa ajili yako,
even you have to do for God.
hata wewe unapaswa kufanya kwa Mungu.
Is what happened to Shadrach, Meshach, and Abednego.
Ndicho kilichotokea kwa Shadrach, Meshach na Abednego.
They did to God, and God did for them.
Walifanya kwa Mungu na Mungu akafanya kwao, na taifa zima wakamjua Mungu wa kweli.
And the whole nation know the true God. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. The last.
Na mwisho,
The time and season of God,
majira na nyakati za Mungu
it made Lazarus to rise from the dead.
ilimfanya Lazaro afufuke.
It made Lazarus to rise from the dead.
Yalimfanya Lazaro afufuke.
The book of John chapter number 11.
Kitabu cha Yohana sura ya 11.
John number 11,
Yohana 11
verse number 17.
sura ya 17.
John 11,
Yohana 11
Verse number 17.
Ile mstari ule wa 17.
The Bible says, on his arrival, Jesus found that Lazarus had already been in the tomb for 4 days. And 20 to 22, the Bible says, when Martha heard that Jesus was coming, she went out to meet him, but Mary stayed at home. 21, Lord, Martha said to Jesus, if you had been here, my brother would not have died.
Basi Yesu alipofika alikuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu angalikufa.
Martha is saying, if Jesus, you could be here, my brother could not die.
Kwamba Biblia inasema Martha anamwambia Yesu, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu asingelikufa.
Martha wanted Jesus to come to her own time,
Martha alimtaka Yesu aje kwa wakati aliyomtaka yeye,
because she believed if Jesus could come for her own time, her brother could not die.
kwa sababu aliamini kama Yesu angekuja wakati ule alipomhitaji, ndugu yake asingali kufa.
But her brother died and being buried.
Lakini kaka yake alikufa na akazikwa,
And 4 days were passed.
na siku 4 zilipita.
So Martha was complaining to Jesus, why didn't you come to the time that I wanted you to come?
Kwa hiyo Martha alikuwa analalamikia Yesu, kwa nini hukuja kwa ule wakati nilipokuhitaji?
Now look, my brother has already died, so nothing we can do.
Angalia sasa, kaka yangu amekwisha kufa tayari, hakuna kinachoweza kufanyika.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
But that was the time of Jesus to go and raise Lazarus.
Kwa hiyo ule ulikuwa ni wakati na majira ya Mungu Yesu kwenda kumfufua Lazaro.
Sometimes you can want Jesus to do a certain thing in a particular time.
Kuna wakati unaweza kumhitaji Yesu afanye jambo fulani ndani ya wakati fulani,
And when you see that thing has not done by Jesus,
lakini unapoona pale kwamba Yesu hajafanya kile kitu kwa wakati ule,
you can see like how Martha was seeing.
unaweza ukaona kama vile Martha alivyokuwa akiona.
You can say, my situation is too worse now.
Unaweza ukasema hali yangu haiwezekani tena.
But if Jesus could do what I wanted you to do in that time, these things would not happen.
Lakini kama Yesu angefanya kwa wakati ule, hili lisingetokea.
I want to tell you that the situation of Jesus is better than your situation.
Ninataka nikwambie kwamba hali ya Yesu ni afadhali kuliko hali yako.
God can do anything, anytime that He wants.
Mungu anaweza akafanya kitu chochote kwa wakati wowote anaotaka yeye.
When the season and time of God comes,
Majira na wakati wa Yesu unapofika,
Jesus went there
Yesu akaenda
and made Lazarus to come forth.
na akamfanya Lazaro afufuke.
He told Lazarus, Lazarus, come forth.
Alimuita Lazaro, Lazaro inuka.
You know, some people were saying,
Najua kuna watu walikuwa wakisema
if this man could do many things,
kama huyu mtu angefanya vitu vingi,
it is not possible for him to raise Lazarus.
haiwezekani kwa yeye kumfufua Lazaro.
But Jesus raised Lazarus.
Lakini Yesu alimfufua Lazaro.
Things that they have died, our things that have died,
Vitu vyote ambavyo vimekufa,
God can give them life.
Mungu anaweza kuvipa uhai tena katika majira ya Mungu.
In the season of God, if your thing is died,
Kama vitu vyako vimekufa, ninataka nikwambie kwamba Mungu anaweza akaviinua
I want to tell you that God can breathe to them, and your things can start living.
na vitu vinaweza vikaanza kuishi tena.
If your business is unproductive,
Kama biashara yako haizalishi,
this is because this is the season of God.
hii inasema haya ni majira ya Mungu.
God can breathe to your business,
Mungu anaweza akavifanya vizalishe
and your business can become producing.
na biashara yako itaanza kuzalisha.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Everything that has died in your life,
Kitu chochote kilichokufa katika maisha yako, Mungu yupo hapa leo,
God is here today. He is going to breathe to them.
anaenda kuachilia pumzi ndani yako.
You just believe this is the season of God.
Waamini tu kwamba haya ni majira ya Mungu,
Even to my things that are not going,
hata kwa yale mambo yako ambayo hayaendi,
because I am abiding with the season of God.
kwa sababu nimeungamanisha
Believe that God can make their things being alive?
Na wangapi wanaamini Mungu anaweza kuvifanya vitu vyao viwe hai tena?
How many people believe that God can make their things being alive today?
Mungu, nani anaamini kwamba Mungu anaweza kuvifanya vitu vyao vikawa huru tena?
God is going to make everything in you being alive today.
Mungu anakwenda kuvifanya vitu vyako viwe hai tena, kwa sababu Mungu yupo hapa, na haya ni majira ya Mungu.
Because God is here. And this is the season of God. You just agree this is the season of God.
Amini tu kwamba haya ni majira ya Mungu.
Wherever there is a season of God,
Yalipo majira ya Mungu,
nothing cannot happen.
hakuna kitakachoacha kutokea.
Anything to you can go.
Kila kitu kwako kinaweza kwenda.
Hallelujah.
Haleluya!
No matter for how long you are passing,
Haijalishi ni wakati gani umepitia,
but God is going to do.
Mungu anakwenda kufanya.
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 Have faith to Jesus, because He's going to make a way
Kuwa na imani na Yesu, kwa sababu anakwenda kufanya njia panapoonekana hakuna njia.
where there is no way. He's going to make a plain where there is mountain.
Anakwenda kufanya tambarare pale palipo na milima.
God is here today.
Mungu yupo leo asubuhi.
God is here today.
Mungu yupo leo hapa.
God is here today.
Mungu yupo hapa leo.
God is here today.
Mungu yupo hapa leo.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya!
Stand up wherever you are.
Simama pale ulipo.
You just believe God. You are the Lord. I hear you send away and heal my disease. You are the Lord. Oh, you are the Lord. I say the Lord. You are the Lord. Hey! You send away. Oh, yeah. Jesus, you are the Lord. You are the Lord. Yes, you send your way. I heal my disease. You are the Lord, my healer. Rabosheketa. You send away. I heal my disease. Karaboshetere. You are the Lord, my healer. You send away. You send away. You send away. Rabosheka. Go before the Lord and tell him to do something for you.
Mwambie Mungu,
This is the season of God.
haya ni majira ya Mungu.
God can send his word
Mungu anaweza akatuma neno lake
to change the bad moment that you are passing.
kubadilisha mazingira unayoyapitia.
God can send his word
Mungu anaweza kutuma neno lake
to do things which are not possible to be possible.
kuvifanya vitu visivyowezekana kuwezekana,
Because it's the Lord who heals.
kwa sababu ni Mungu anayeponya,
It's the Lord who makes us free.
kwa sababu
Kora mashekere mesiti ya manda. Korosha kamasete ya maka ya maya.
Can you pray wherever you are?
Kora mashekete. Rima sakata mazere.
Can you tell God something this morning?
Muombe Mungu asubuhi ya leo.
Kara mama seke takama ya kara momosia.
Rabo shekete. Rama mosete.
Lima maria moseke takama ya mama si.
Riba sheketa. Soto.
La ya maria ndorobo seke ya mama kandara baba siaka.
Riba shekete. Kora moshe.
Likora mama ya kari ya mama seke ya mama mama mo.
Riba sakata. Kora.
Likola mama seke takama ila mosia.
Kataraba.
Limo kara mama seke taka papa seka.
Zero.
God's time is not your time.
Muda wa Mungu sio muda wako.
God's season is not your season.
Majira ya Mungu sio majira yako.
You are not called to work after your time.
Au kuitwa uwe hivyo ulivyo.
You are called to work after God's time.
Unatakiwa uone kama Mungu anavyoona.
You are not called to do your things according to your time.
Haujaitwa ufanye vitu vyako kulingana na muda wako.
You are called to work according to God's time.
Unatakiwa ufanye kama vile Mungu, muda wa Mungu.
That's the purpose of your call.
Kuna kusudi katika mwito wako.
Always the time of God is contrary to your time.
Muda wa Mungu ni tofauti na muda wako.
But if you want to be successful person, you must do what God said.
Lakini ukitaka kufanikiwa lazima ufanye vile Mungu anasema.
You must be moved by the Spirit of God.
Lazima utembee na Roho wa Mungu.
Kara mashandara mama ya kochika sakaka baba.
Rabo sheketere.
Libo ya kara mama siya mama ka.
Raposa ikama.
Oka seke taka paina mosiaka.
Karamosh.
Lila maikare beseke taka maila mosia.
Ribasotoro moshakata.
Kama yele beseke taka paikandoro bosika kapapa.
Ribasetere debo. Karaboshetere.
Likambo ya mama seke taka maikando.
Ribasaka yamataraba.
Laila boseke kama ikandoro bosika na mapa.
Kora bashetere.
Kikapo ya ribiseke taina mama ya.
Rikabo yamasatara.
Likapo ile seke taka papa ikanda.
Taraboshetere. Kama
Liko seke kama itiko sia maitaka.
Rimasatara.
Libo kariko seke kapa inanda.
Terebo
Karilebo seke ya mama mama lu.
Rikamoyesete.
Liko ribikanda kaseke kekeke.
Rikamaraboshe. Rimasatarama.
Kakerebo koseke kapepe kakaka.
Korobosheterebe.
Kiko kapa kaiteke seke kapa yanda.
Ribasatarababa. Korabasheterebesi.
Karilebo seke kapa katikosia.
Korabasheterebe Karabasheterebosatarama.
Liko poko seke kapa papa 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 papa.
Rikarobosheterebe.
Ikapaka saka papa seke kata papa seka.
Karaboseterebe katarama. Korabashi.
My time is not your time.
Muda wako sio muda wa Mungu.
My time is not your time.
Muda wangu sio muda wako.
My season is not your season.
Majira yangu sio majira yako.
I'm coming to accomplish what I say.
Ninakuja kutimiza kile ambacho nimesema.
I will must accomplish my promises to you.
Lazima nitimize ahadi zangu kwako,
But you must move from where you are and move to my time.
lakini lazima utoke pale ulipo uje pale nilipo.
Don't look what you fail. Look what I say to you.
Unahitaji maombi asubuhi hii,
Take step to this altar.
njoo mbele kwenye madhabahu hii.
Maybe you have been moving by your time.
Labda umekuwa ukitembea kwa muda wako,
But God wants you to move in His time.
Mungu anataka utembee kwenye muda wake.
Maybe you have been using your strength.
Labda umekuwa ukitumia nguvu zako,
God wants to give you new power.
Mungu anataka akupe nguvu mpya,
Because what is ahead of you,
kwa sababu kile kiko mbele yako
not by power, not by might,
sio kwa nguvu wala sio kwa uweza,
but through the Spirit of God,
lakini kwa kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu
nothing can hinder you.
hakuna kitakachokuzuia wewe.
If you need prayer, may you come forward this.
Kama unahitaji maombi, tafadhali njoo mbele.
God's time is not your time.
Muda wa Mungu sio muda wako.
God does not think as you think.
Mungu afikiri kama unavyofikiri.
God does not use your mind.
Mungu atumie akili yako.
He wants to empower you by His Spirit.
Anataka kutie nguvu kwa Roho wake.
Don't move with what the mind is saying.
Usitembee kama ambavyo vile unaona.
God wants to give you new revelation.
Mungu anataka kukupa wewe mafunuo mapya.
God wants to lift you from where you are
Mungu anataka kuinua pale ulipo
and to give you new revelation.
na akupe wewe mafunuo mapya.
Your time is not God's time.
Muda wako sio muda wa Mungu.
Your time is not God's time.
Muda wako sio muda wa Mungu.
And you are not called to move according to your time.
Na hujaitwa utembee sawasawa na muda wa kwako.
You are not called to work according to your time.
Haujaitwa ufanye kazi kulingana na muda wako.
You are called to work in God's time.
Umeitwa ufanye kazi katika muda wa Mungu.
It is a time to be lifted.
Ni muda wa kwenda kuinuliwa.
It is a time for restoration to you.
Ni muda wa kurejeshwa.
It is a time for healing.
Muda wa kuponywa.
Please, church elders, please come here.
Tafadhali viongozi wa kanisa.
Kara mama ya kare keseke takaina mama ya.
Rabo sheketara sata.
Ribo kara baba seke la mama ya kaka.
Kora bashere.
Laito keseke ya malini kota mama yata.
Rabo shetere.
Ribo ya kari seke taka papasia.
Rabo shetere.
Ribo kari kaseke taka papayana.
Kora bashetere.
Boya ribi kantara moseke tabaitala.
Rabo
In the mighty name of Jesus.
Karabo shetere.
Maya la baba baba seke keke.
Robo sikatara.
Rika payana mama masia.
Kora bashetere.
Lelebe kara baba seke keke.
Sikatara.
Bola mama ya lelebe seketa.
Kora bashetere.
Ikama ya labo seke tabaya mama mo. In the mighty name of Jesus. Laila bo seke taka papaya. Ibo kara mama seke keke papa. Ibo la mama seke ya mama itaya. Ibo kari seke papa ila. Kana mama lele keke robosia. Ina maikala robosika. In the mighty name of Jesus. Mali kana mama ya ndeya babosi.
Katika jina la Yesu.
Rika mama ya na mama ikanto. Riko seke tama ili kosa. Ola maya maseke taka mayanda. In the mighty name of Jesus. Ola mama maya kante rebesia.
Katika jina la Yesu.
Ikola mama maya kanta mamo. Ikola mama itaisakasia. Ribo saka papa ya na mamata. In the mighty name of Jesus. Lama ya na mama ya ndeya mama si. Lama ya na mama ya ndorobosia. Lama la baba seke na mama sia. Lama ya ndorobo seke ke. Ikoro momo seke taka papa ya. Lika seke na mama. Lama ya kara baba sia nota. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive your full health.
Pokea afya njema.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Receive your healing now.
Pokea uponyaji wako sasa.
Receive your healing now.
Pokea uponyaji wako sasa.
Receive your healing now.
Pokea uponyaji wako sasa.
Receive your healing now.
Pokea uponyaji sasa.
Receive your healing now.
Kapokea sasa.
Maya kara maseke keke.
Rabo shere mesata.
In the mighty name of Jesus.
Kora mashete.
Receive your healing now.
Pokea uponyaji.
Receive your healing now.
Pokea uponyaji sasa. Rabo shere katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Rabo shere mesita.
Wherever you are, can you stand wherever you are?
Unaweza kusimama pale ulipo.
This is the time of God this morning.
Huu ni muda wa Mungu asubuhi ya leo.
God wants to restore something to you this morning.
Mungu anakwenda kurejesha kitu kwa ajili yako.
I want you to put your left hand on your chest
Nataka uweke mkono wako wa kushoto kwenye kifua chako na mkono wako wa kuume unyanyue juu.
and the right one lifting up. It is the time of changes.
Huu ni muda wa mabadiliko,
The time of God, the time of changes.
muda Katika jina la Yesu
I declare power.
ninaruhusu nguvu, ninatangaza nguvu, ninatangaza ushindi,
I declare power. I declare victory. I declare triumph to every member of Maranatha Business Church.
ninatangaza ushindi kwa kila Mkristo wa Maranatha Business Center katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Lord, I declare a time.
Bwana, ninaruhusu muda wako.
Lord, I declare a time.
Bwana, ninaruhusu muda wako.
It is the time of moving forward.
Huu ni muda wa kusonga mbele.
It is the time of moving forward.
Huu ni muda wa kusonga mbele katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the time of capturing.
Ni muda wa kuteka, ni muda wa kuvuna,
In the time of harvesting. In the time of harvesting.
ni muda wa kuvuna,
In the time of victory.
ni muda wa ushindi,
In the time of standing fast.
ni muda wa kusimama mbele. Raposeketa rikabosheremesakata.
Receive power to be strengthened.
Pokea nguvu kwa jina la Yesu.
Receive power to be strengthened.
Pokea nguvu utiwe nguvu.
Receive power to be strengthened.
Pokea nguvu utiwe nguvu katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Receive power of capturing.
Pokea nguvu ya kuteka.
Receive power of capturing.
Pokea nguvu ya kuteka katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Yamarebe
Raposeketarama poramasheteremesika ramosekelama.
Robo ya kantara Rekelele ya mama seketa baba. Receive power of boldness.
Pokea nguvu ya furaha.
Receive power of boldness.
Pokea nguvu ya furaha.
To be a witness of Jesus Christ.
Kuwa shahidi wa Yesu.
To be a witness of Jesus Christ.
Kuwa shahidi wa Yesu.
My Lord Jesus, thank you for who you are.
Bwana wangu Yesu, asante vile ulivyo.
Thank you for your power.
Asante kwa nguvu zako.
Thank you for your manifestation.
Asante kwa madhihirisho yako.
Thank you for demonstration.
Asante kwa kuonekana Bwana.
We love you, Jesus.
Ninakupenda Bwana.
We love you, Jesus.
Tunakupenda Yesu.
Thank you for who you are.
Asante vile ulivyo.
We have done nothing.
Hatujafanya chochote.
We need something from you.
Tunahitaji kitu kutoka kwako.
We have not reached anywhere.
Tunataka twende.
We have not reached somewhere.
Hatujafika bado.
We need something from you
Tunataka kitu kutoka kwako.
to reach your destiny.
Tuweze kufika hatima yako.
To reach our destiny.
Tuweze kufika hatima zetu.
Thank you, Father.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Everybody say amen.
Mtu mmoja aseme amen.
This is a very powerful message.
Huu ni ujumbe wenye nguvu.
You know, our time is contrary to God's time.
Unajua muda wetu ni tofauti kabisa na muda wa Mungu.
Our God is God of chronological,
Mungu ni Mungu wa utaratibu,
but He is God for specific season and specific purpose.
lakini ni Mungu wa kitu fulani kwa majira fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
He is God of chronological, but He is God of specification.
Ni Mungu wa utaratibu, lakini ni Mungu wa vitu maalum.
When the specific thing comes,
Kitu fulani kikija,
when you mess up,
ukichanganya,
or when you lose it, you cannot get strength to do as God gave you.
ukipoteza, huwezi kuwa na nguvu ya kufanya kama ambavyo Mungu alikupa.
Because when the season of God comes,
Kwa sababu wakati na majira ya Mungu unapokuja,
it comes power to do something at that season.
unakuja na nguvu ya kufanya au ufanye kitu kwa majira haya.
When you lose doing something, when God wants to strengthen you,
Ukishindwa kufanya kile ambacho Mungu anakutia nguvu,
the same thing you cannot do to another season.
kitu hicho hicho huwezi kukifanya kwa majira mengine.
Hallelujah.
Haleluya.
The same Elijah who made the fire come down
Yule yule Eliya ambaye alifanya moto kushuka chini, ni Eliya huyo huyo
is the same Elijah ran before Jezebel.
alikimbia mbele ya Yezebeli.
It was the season of God to make fire come down.
Ulikuwa ni muda wa Mungu kufanya moto ushuke chini,
But the season of Elijah was not strengthened.
lakini muda wa Eliya haukuwa na nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
God's time is God of power.
Muda wa Mungu na nyakati ya Mungu ni muda wa nguvu.
So what you have to do,
Kile ambacho unatakiwa ufanye,
capture God's time.
shika Muda wa Mungu.
Don't postpone things.
Usiahirishe vitu,
Because the power you have now
kwa sababu nguvu uko nayo sasa kufanya kitu fulani hauwezi kuwa nayo kesho.
to do something you cannot have tomorrow. That's the meaning of God's time for our lives.
Na hiyo ndio maana ya majira na wakati wa Mungu katika maisha yetu.
The opportunity that God gives you today,
Fursa ambayo Mungu anakupa wewe leo
it will not come again as it is today.
haiwezi kuja tena kama ilivyokuja leo.
So what is needed?
Kile ambacho kinahitajika,
When God speaks something to do,
Mungu akisema kitu wewe ufanye,
do at the specific time.
fanya kwa majira husika.
How many catch what the Lord was speaking?
Wangapi wameelewa kile Mungu alikuwa anazungumza?
You cannot work with God if you are pulling Him to your time.
Hauwezi kufanya kazi na Mungu kama unamvuta Mungu aje kwenye maisha yako,
To your time.
aje kwenye muda wako.
You say, now I'm very busy, I cannot do this.
Unasema kwamba sasa hivi niko busy, siwezi kufanya hiki, labda kesho.
Maybe tomorrow.
Hapana, hapana.
Never, never. If you want to move with God in this time of revival,
Ukitaka kutembea na Mungu katika hii miaka ya uamsho,
you must catch this time.
lazima ushike majira na yake.
When God says, wake up,
Mungu akisema amka, usilale.
don't sleep. When God says, do something,
Mungu akisema fanya kitu fulani, usiahirishe.
don't postpone. Only the failure are postponing people.
Watu wote walioshindwa ni watu wa kuahirisha mambo.
I said God has ministered to me
Ninasema kwamba ujumbe umenihudumia mimi
that I have to catch God's time.
kwamba natakiwa nishike muda wa Mungu,
Because the power I have today,
kwa sababu nguvu niko nayo leo
I cannot have tomorrow.
siwezi kuwa nayo kesho.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you sit down with me?
Unaweza kukaa tafadhali.
At this moment, we're going to honor God.
Tunakwenda kumheshimu Mungu.
And today we will be having only two offering.